Rais William Ruto leo alishauriana na kiongozi wa kikosi cha jeshi la Rapid Support nchini Sudan, Jenerali Muhammad Hamdan Dagalo, kuhusu juhudi za kuleta amani nchini Sudan. Ruto amesema Kenya imejitolea kufanikisha mazungumzo kati ya pande mbili zinazozozana ili kumaliza mzozo nchini humo ambao umesababisha vifo vya maelfu ya watu.
Rais William Ruto hii leo alifanya kikao na kiongozi wa kikosi cha kijeshi cha Rapid Support nchini Sudan, Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo, katika ikulu ya Nairobi. Wawili hao wakishauriana kuhusu mbinu za kutatua mzozo unaokumba Sudan. Rais alisisitiza dhamira ya Kenya ya kuhakikisha amani inarejea nchini Sudan kwa kufanikisha mazungumzo kati ya pande zote mbili zinazozozana, upande mmoja ukiongozwa na kiongozi anayeshikilia mamlaka Abdel Fattah al-Burhan na ule unaongozwa na Jenerali Dagalo. Rais alisema mazungumzo yanayoendelea chini ya shirika la IGAD yanafaa kutoa suluhisho la kisiasa ambalo litahakikisha amani ya kudumu inarejea nchini Sudan. Mkutano huo wa leo unajiri miezi kadhaa baada ya Rais Ruto kukutana na kiongozi anayeshikilia mamlaka nchini humo Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na kukubali kuweka mustakabali wa mfumo wa mazungumzo yatakayojumuisha wote. Mzozo nchini Sudan ulianza Aprili 15 mwaka uliopita katika mji mkuu Khartoum na umesababisha vifo vya takriban watu 12,000. Giverson Maina, Darubini.